Mzigo unaanzia kwa huyu dada anaitwa Nana akiwa amepumzika hapa, ila anaonekana anaweweseka hivi usingizini, na ghafla anastuka na anamwita mdogo wake anaitwa Gina na anamuomba akamletee simu yake ndani, kuna mtu anataka kuongea naye. Gina akazama ndani na akaleta simu na kuna mtu akampigia, ila anaonekana ni mwenye wasiwasi sana, na huyo anayempigia anaonekana hayuko hewani. Na kidogo kuna binti anakuja anaitwa Joy ambaye ni mtoto wake pia. Joy anamuuliza mama yake, mbona anaonekana kama ana huzuni, kuna shida yoyote ile? Ndiyo mwanangu, babako aliniambia atarudi baada ya siku 3, ila hadi leo hajarudi na hayuko hewani. Mama, usiwe na wasiwasi, mbona baba kila siku huwa anasema atarudi na huwa anarudi tu. Nana alikuwa analalamika sana kuwa mumewe anampa stress sana, na Joy akampoza mama yake, wakaingia ndani. Upande wa pili kuna huyu mshikaji anaitwa Chigozi, yuko zake barabarani anatengeneza kiatu huku anapiga misele, na nyuma yake kuna gari ikampigia honi. Akastuka na akashuka huyu jamaa anaitwa Ifeanyi, kwa kifupi tutamwita Ife. We jamaa, hauoni au? Kwa hiyo wewe hujanisikia au kiziwi? Wakawa wanatupiana maneno na Chigozi akamtambua jamaa kuwa ni rafiki yake wa utotoni. Ife, Ife, Jesus, Ife, unang'aa kinoma, Ife umetoboa. Gozi, Gozi baba. Basi wakakumbatiana pale. Chigozi akawa anampamba mshikaji wake kuwa ametoboa maisha, yani kwa sasa hana dhiki tena. Na Ife akampanga mjomba waende wakatafute chakula kwanza na mambo mengine yataendelea. Wakachoma kwenye gari wakasepa zao. Upande wa pili kwa Nana bado haelewi mumewe hadi leo hajarudi nyumbani. Amevurugwa sana na haelewi tatizo ni nini na nini cha kufanya. Kidogo anakuja Joy, mama, mama, baba anapiga. Mume wangu, mbona urudi nyumbani na siku 3 zimepita? Ndio mimi mkewe. Nini kimetokea? Saa ngapi asiangushe kilio? Nana ni analia tu. Huku Joy anambembeleza mama yake. Gina anakuja pale anambembeleza pia Nana na anapokea simu na kuambiwa kwa jamaa amefariki dunia. Basi hapo kilio ndo kilitawala tu. Sasa Chigozi akawa amekuja nyumbani kwa Ife mshikaji wake kupata mawili matatu. Akawa anashangaa tu mjengo anaomiliki mshikaji wake. Ife, wewe umetoboa bana, unaishi kwenye mjengo mkali namna hii? Ah! Basi wakawa wamepoa na Ife akamuuliza kwa nini bado anaishi kwenye hali ngumu namna hii. Chigozi akamshukuru mchizi kwanza kwa kumsaidia tangu walipokutana tena na akamwomba amsaidie kupata kazi. Ife, kazi yoyote ile mimi nitafanya, hata kubeba mzigo ili mradi iwe kazi tu. Ife. Chigozi, unajua njia zangu za biashara na namna ninavyoingiza pesa? Mimi nachojua unafanya biashara yako, kupitia biashara yako ndio unaingiza pesa na unapata majumba na magari makali kama haya. Ndio unavyofikiria, sio? Mimi sifanyi biashara, mshikaji wako hafanyi biashara. Sawa, ufanye biashara, hicho kinachokuingizia pesa niweke mimi hapo hapo. Sitokuja kujutia, maskini hajutii na maskini hawezi kujuta. Akamnong'oneza sikioni hapo. Basi wakabaki kufurahi vicheko kama vyote. Upande wa pili wa Nana ana stresi sana za kumpoteza mume wake, na maneno ya mumewe yanamrudia kichwani kuwa atarudi baada ya siku 3 asijali. Gina naye yuko pale kumpoza atulie, asiwe na huzuni sana, yaliyotokea yametokea tayari, awaze kuhusu mtoto aliye tumboni kwa sasa. Sasa hivi akamchukua Gozi hadi kwa huyu mwamba hapa anaitwa Uduga, ndio mwamba anayempa kiburi Ife hapo mjini. Gozi haelewi, ananong'ona tu, akapigwa kombola atulie. Great Oduga, huyu ni rafiki yangu, anataka kuwa kama mimi, avimbe mjini. Anataka nini? Anataka kuwa tajiri. Huku mjomba anampanga Ife amegaili, hataki tena, anataka warudi tu nyumbani, atakufa tu maskini. Unataka kuwa na pesa? Basi Uduga anataka damu ya mwanamke mjamzito na pia awe kichaa. Una masaa 336. Baba mkubwa, kiongozi, nataka kurudi nyumbani tafadhali. Mimi ndo mtoto wa pekee, naomba nirudi nyumbani. Kimya! Nimesema kimya. Hautaki kuwa kama rafiki yako uendeshe magari na kuwa milionea? Mimi sitaki tena, mniruhusu tu nirudi nyumbani. Mimi hata kuua mbu tu siwezi. Nyumbani wapo kibao wananiuma tu huko. Tafadhali niruhusu niende nyumbani.
Mjomba alikuwa analia kama mtoto mdogo, yani alichokitegemea sicho alichokikuta. Huku Nana amepoa, bado maneno ya mumewe yanajirudia akilini mwake, na Joy anamkuta mama yake kama anaanza kuehuka hivi, na akamuita Gina aje wampeleke ndani, ila Nana tayari kashakuwa mweu tayari, hataki kuelewa lolote lile. Niacheni niende kwa mume wangu, mtu asinishike. Akawaponyoka akashika njia, kimbiza kimbiza, lakini wapi. Sasa mjomba Chigozi anawaza kinoma, amejiingiza vipi kwenye mambo ya kishirikina? Anatokaje kwa yule jamaa ambaye hata tabasamu hana? Itakuwaje kwa upande wake? Yaani Ife kumbe ni mshirikina? Da, nimeisha. Mchizi kavurugwa vibaya. Akapigiwa simu na Ife akampanga kuwa hataki tena kusikia masuala ya Uduga. Yeye hawezi kuua, bora afe maskini tu. Na hapa nikimaliza kuongea na wewe na wabroke wote, wewe na huyo Uduga wako, wote wajinga tu, foolish nyinyi. Sasa mjomba yuko zake misele leo, anakutana na Ife, anamshtua, ila Gozi amemchubua kinoma, hataki mazoea. Gina na Joy wakawa wanamsaka Nana na hatimaye wakamkuta kwenye boma moja hapo amepoa, yani ni mento kabisa. Wakaona wakamchukulia chakula walau wapate chochote kitu. Upande wa pili Gozi anatembea mtaani. Saa ngapi Oduga asimtokee? Chigozi, umepinga agizo langu. Hakuna mwanaume wala mwanamke yoyote kwenye hii dunia amewahi kunipinga, ila wewe umefanya hivyo. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho hapa duniani. Usinifanyie hivyo tafadhali, nitakuwa mtiifu, utatii maagizo yako pia. Akapotea fyu. Mjomba alikimbia huyo, Kasongo anatoka nyuma. Akakimbilia kwa Ife akampanga aliyomkuta. Mjomba akamwambia ana bahati sana, yani Uduga hajawahi kumfuata mtu alafu akabaki hai. Unachotakiwa kufanya ni upeleke tu hiyo damu. Basi Chigozi amepagawa kinoma yani. Sasa Chigozi aliwaza sana nini afanye, akimbia au atimize agizo la Uduga, na mwisho akachukua kisu akasepa. Upande wa pili Joy anamtazama mama yake kwa mbali tu. Mama kashakuwa mento tayari. Sasa mama akanyanyuka. Joy, unafanya nini hapa? Yuko wapi Gina? Kidogo mama tumbo likamchachia, analia tu pale. Joy akasepa spidi spidi kwenda kuita msaada. Njiani anakutana na Gozi. Njoo hapa. Vipi? Nini kimekukuta? Mama yangu kule. Nini kimemkuta mama yako? Anataka kujifungua. Oh, mama yako anataka kujifungua. Tulia. Sasa mama yako ni kichaa au? Joy akaona jamaa anampotezea muda, akasepa. Mjomba akawa amezama mjumbani. Alimchimba visu Nana kama anafukua shimo hivi. Aisee, jamaa hata huruma hana. Baadaye Joy kufika na Gina pale, wanamkuta Nana amekata moto muda mrefu. Mjomba akawa ameleta damu kwa bwana Uduga. Umeleta nini Chigozi? Hii damu ya mwanamke mjamzito hii. Una hakika hii ni damu ya mwanamke mjamzito? Uhakika huo ndo yenyewe hiyo. Mjomba akaanza manuva yake pale. Chigozi, hii ni damu ya nani? Damu ya nani? Ya mwanamke mjamzito na kichaa. Hii siyo yenyewe. Angalia vizuri mkubwa, nimemuua kwa mikono yangu mwenyewe. Wakati unamuua alikuwa amerejesha akili zake. Sasa chukua hii damu itoe hapa. Mjomba alilalamika hapo, amemuua mwanamke asiye na hatia. Sasa Chigozi ameweka maji yake hapo, ana mpango wa kutoa kitu siku iende bana. Ile kunawa maji tu, si ndio yakabadilika na kuwa damu. Kugeuka nyuma hivi, Nana huyo hapa. Nisamee, unajua sikupanga hata kukuua. Ujua imetokea tu, nisamee tafadhali. Na kuomba. Akapata upenyo mbio. Akafika mbele hapo amechoka kinoma, anahema tu. Akatokewa tena na Nana. Hapana, usiniue tafadhali. Akakimbia bakora, akazama kichakani. Akawa ameingia kwa Ife spidi spidi, analalamika kwa Uduga amemsaliti, amemwacha mwenyewe. Unaona ulivyo mjinga wewe? Yaani kazi ndogo tu kumuua kichaa umefeli. Umesahau mimi nilimbaka mama yangu na nikamuua. Ife, acha kupiga kelele. Kwa hiyo umemuua mama yako. Naonekana kama najali. Umembaka na kumuua mama yako. Na mchizi akampanga kuwa tayari alishaua mjamzito na akapeleka damu kwa Uduga. Lakini ameikataa. Anasema yule mwanamke sio chizi. Mchizi alikuwa analalamika sana. Na Nana akawa ametokea pale. Chigozi ni analia tu, Anaomba msaada kwa Ife. Alipigwa makombora hapo, Ife mbio na mjomba akatapatapa na akakata moto pale pale. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu wa kuitwa Pregnant Mad Woman, yani mwanamke mjamzito ambaye ni chizi. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Niandikie hapo chini umeuonaje huu mzigo. Ni mimi ndugu yako hapa Majis Junior. Till next time. Ciao.